Habari za muda huu, karibuni tena katika channel yetu ya Safety in Swahili, na siku ya leo tunaenda kuangalia tofauti kati ya hazard na riski kwa wale wote ambao wanashindwa kutofautisha vitu viwili hizi ya terminology mbili ya ambazo zinatumika sana katika masuala ya safety hazards na riski. Tunaenda kuangalia kwa ufupi tu kama tunavyoona kwenye picha hapa, na upande wa kushoto kuna neno hazard, katikati kuna neno exposure na mwishoni kuna neno risk. Kama unavyoona hapo, hazard kwamba ni kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha madhara binadamu, mazingira na kwa eneo zima kwa ujumla katika eneo la kazi au nyumbani. Sasa tunavyoona hapa kwenye picha ya hazards ya shark, umeona huu shark ni hazard. Sawa? Hapo walipo ni hazard. Ndio ni samaki, wengine wanakula, lakini pia ni hazard. Ni hazard kivipi? Kama sasa ukaogelea sehemu ambayo yeye anafanya kazi. Sababu ukiangalia hazard kwa sababu gani? Ana meno ambayo yanaweza akikung'ata na yanaweza kusababisha majeraha makubwa na kupelekea kifo kabisa. Sasa anakuwa hazard pale unapokuwa exposure naye, unapokuwa katika mazingira yeye ambapo anakuwepo. Kama ukiangalia katika picha katikati hapa, huyu jamaa anaogelea mazingira ambapo shark yupo, sawa, au shark yeye anaogelea. Kwa mwisho wa siku sasa ndio inapelekea riski. Kwa hiyo sasa yeye anajiweka katika hatari kwa sababu sababu ameogelea mazingira ambayo shark yupo. Kwa hiyo sasa ili upate riski, maana yake lazima kuwe na hazard na lazima kuwe kuna exposure. Maana yake sasa kwa maana lazima sasa hazard lazima inategemeana pia na exposure. Kwa lazima uwe exposed katika ile hazard au katika mazingira ya kile kihatarishi kipo, ndo inapelekea nini? Risk kwa haraka haraka. Sasa anasema kwamba think of hazard as the potential source of harm, kwamba hazard au kihatarishi kwa lugha ya Kiswahili ni kitu ambacho kinakuwa na kina potential source of harm, kinaweza kusababisha madhara. Sawa, kwa hiyo it is something that could cause injury, ni kitu ambacho kinaweza kusababisha majeraha, kusababisha magonjwa au kusababisha uharibifu. Kama tunavyoona huyu jamaa, hazard ni shark. Maana shark risk yake ambao sasa kuna severity na likelihood, maana yake severity yake sasa anza akakupelekea majeraha au kupelekea kifo kabisa. Kwa hiyo hiyo kwa ufupi ndio hazard, kihatarishi, kwa maana ni kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha madhara hata unapokuwa katika eneo lako la kazi, hata binadamu anaweza kaa ni hazard. Kwa sababu gani? Mfano kuna watu ambao ukimkasirisha au ukimchukiza hasira zake zinapanda, kitu chochote ambacho kipo karibu yake anaweza akakupiga nacho. Kwa labda kama ndo mtu umemtania au mmegombana akapata hasira. Sasa akishapata hasira maana yake tayari anageuka kuwa hazard, maana yake anaweza akachukua ni mwiko, ni chochote, ni kisu akakutupia au kupiga nacho na akakusababishia madhara. Kwa hiyo hazard kama hazard ni kitu chochote ambacho wewe mwenyewe unahisi kwamba kinaweza kukuletea madhara wewe mwenyewe au kinaweza kusababisha madhara kwa mtu yeyote. Hiyo ni nini? Ndo hazards. Sawa. Sasa kwenye riski, risk ni likelihood that harm from hazard will actually occur combined with the severity. Sasa riski ni kwamba sasa ni tunaangalia probability ya kwamba hiyo hazard ambayo tumesema kwamba inaweza kusababisha madhara itatokea na ikapelekea madhara. Kwa hiyo is likelihood that hazard it can cause harm and severity. Kwa unapozungumzia riski lazima uzungumzie vitu viwili. Lazima uzungumzie likelihood na lazima uzungumzie severity. Tutaangalia mbele. So risk is a probability and the magnitude. The probability maana yake is likelihood na magnitude ndio ile severity. Likelihood ni chance of occurrence na severity ni consequences. So risk is a probability and the magnitude of the negative consequence resulting from the exposure to hazard. Kwa hiyo sasa in simple term kwamba hazard is what can cause harm, kwamba ni kitu chochote, the thing itself. Kama tunavyoona shark. Shark ni the thing itself, kwamba shark ni hazard, ijapokuwa yuko peke yake lakini ni hazard. Kwa hiyo ukishakuwa exposed katika mazingira ambayo huyo shark yupo, inapelekea risk. Na hiyo risk ambayo sasa itapelekea madhara. Itapelekea madhara, likelihood na magnitude. Kwa sasa likelihood ni namna gani, ni muda gani unapenda kuogelea mazingira ambayo shark yupo, na severity inategemea sana shark mwenyewe atakung'ataje. Kwa sababu risk ndo what is a chance that harm occurring and how bad it would be. Sasa tuchukulie mfano umeenda zoo. Umeenda zoo kutazama wanyama. Sawa? Ukaenda kutembelea banda la simba. Kwenye banda la simba lazima utakuta ile simba amewekewa senyenge au yuko ndani ya uzio. Kwa sasa simba kama simba pale alipo ndio ni mnyama umeenda kumtazama, lakini ni kihatarishi au ni hazard. Ndio maana paka wenyewe wamemzunguzia, wamemweka ndani ya cage au ndani ya uzio, maanake ni hazard, maanake ni hatari. Akitoka pale nje anaweza akalalua mtu yoyote au akamng'ata mtu yoyote. So imagine a lion in a cage at the zoo. Hazard, the lion itself is hazard. Kama nilivyosema, it has sharp teeth, sababu ana meno yaliyochongoka, ana claws na ana nguvu, na ana potential na ana uwezo wa kusababisha madhara makubwa. Sawa. Sasa risk katika huu mfano, kama tulivyosema kwamba hazard ni simba mwenyewe. Risk sasa, risk of harm from the lion to a visitor standing behind the secure bars is very low. Kwa sababu unapokuja pale katika zoo, umeenda zoo kama nilivyosema, ukasimama umbali kidogo na yule simba, kwa maana sasa likelihood au ile chance au ule uwezo wa yule simba kukuzuru unakuwa mdogo. Kwa sababu gani? Wameweka cage. Ile cage inazuia contact au inakuzuia wewe na simba au yule simba kutoka katika pale alipo aje katika eneo lako. Kwa hiyo unapoenda kutembelea, likelihood inakuwa ndogo, kwamba uwezekano yule simba kukuzuru unapungua, lakini sasa madhara yake ambayo sasa ndo severity yanabaki kuwa pale pale. Sawa, endapo sasa ukapitisha mkono akakung'ata, maanake atakusababishia madhara makubwa. Kwa likelihood inakuwa ndogo, lakini severity inabaki kuwa pale pale, labda kama yule ya simba wamtoe meno, yale meno ambayo yanang'ata, yale ambayo yako sharp, na labda azoeshe kuishi na binadamu, ndo severity yake inaweza kupungua. Lakini kama yupo kwenye cage, likelihood ya ile au ule uwezo uwezekano ule simba kutoka katika cage kuja kwako unapungua, lakini severity inabaki kuwa pale pale. Huo ni mfano la haraka. So kama nilivyosema, likelihood ya also known as probability au frequency. So refer to the chance of possibility that specific events will occur within a defined period under specific circumstance. So it is about how often or how probable it is that someone be exposed to the hazard in a way that results in harm. Kwa hiyo maana wenyewe wakaona kwamba huyu simba tukimwacha akaja kwenye zoo, endapo atatoka, maana yake itakuwa ni hatari, maana ili kupunguza ile riski, na kwenye riski maana yake kupunguza ile likelihood, maana wakaweka senyenge kwa ajili ya kuzuia yule simba asizuru wanadamu. Sasa unapokuwa unafanya risk assessment, unapokuwa unafanya risk rating, lazima utaangalia vitu viwili, likelihood na severity. Sasa hapo tunapozungumzia likelihood, maana yake lazima utazicategorize katika au utazirange, sawa, sababu likelihood inaweza kuwa kubwa muda wote, inaweza kuwa ndogo sana. Kwa hiyo unaweza kutumia terms zote. Kuna wengine wanaweza kutumia very likely, very unlikely, au mwingine akatumia neno rare, au akatumia neno unlikely au possible, likely na very likely, au ukazika kwa namba, kama namba 1 ni very likely, namba 2 ni unlikely, namba 3 ni possible, namba 4 ni likely, ya 5 ni very likely. Kwa hiyo wengi wanatumia namba 10, 11, 12 na kuendelea. Kwa sasa likelihood unapokuwa una describe, unaweza ku describe kwa kutumia njia mbili, qualitative na quantitative. Qualitative ndio utatumia kwa maneno kama very likely, likely, possible, likely na vinginevyo. Lakini quantitative maana yake sasa uta express kama namba. Mfano labda uwezekano wa visitors kuwa kudhuriwa na simba, kung'atwa na simba, chance yake ni 1 kwa watu 1000 ambao watatembelea zoo kwa mwaka mzima. Kwa hiyo naweka namba kama namba. Sawa. Sasa tuje tuangalie factor ambazo zinakuwa zina influence likelihood. Je, vitu gani ambavyo vinapelekea likelihood, vina influence likelihood? Cha kwanza ni frequency of exposure. Hiki pia ni cha kuzingatia unapokuwa una rate zile risk katika ile risk rating. Sasa kwanza unaangalia how often people exposed to the hazard. Unaangalia je watu, mfano kama mtu anayetembea juu ya maji, anayetembea kwenye maji ambayo yamemwagika chini, utaangalia je hawa watu ni watu wangapi au watu gani ambao wanakuwa exposed, ile frequency of exposure. Je, ni kila siku mtu anakuwa ni exposed katika hazard fulani, Au ni mara moja kwa wiki au ni mara mbili kwa wiki. Kwa kama ni kila siku maanake likelihood itakuwa ni kubwa, lakini kama ni siku moja mtu anakuwa exposed labda na noise, maanake likelihood itakuwa ni ndogo. Kingine ni duration of exposure, duration of exposure. Hii pia ni muhimu. Mfano kama mtu anafanya kazi katika mazingira ambayo yana kelele sana au anafanya kazi katika mazingira ambayo yana kemikali. Sasa likelihood ita depend pia na muda, duration of exposure. Kama mtu anafanya kazi katika mazingira ya kelele na anafanya kazi masaa 8, maanake likelihood itakuwa ni kubwa sana. Likelihood ya ile ya risk itakuwa nini? Ni kubwa sana. Lakini labda mtu anafanya kazi katika mazingira yenye kelele, lakini anafanya kazi labda kwa nusu saa, maanake hata likelihood itapungua. Kingine ni control measures, ina depend sana. Sasa kama unavyoona kwenye unapokuwa unafanya risk assessment, tuna identify hazards, tunaangalia mitigation measures zake, alafu tuna suggest control measures. Sasa kama ni risk inakuwa haina control measures, maana yake likelihood yake itazidi kuwa kubwa. Lakini kama hiyo likelihood ya hiyo risk kuna control measures zipo, maana yake hata likelihood itapungua. Ndio maana tunafanya risk assessment kuhakikisha kwamba zile risk ambazo zipo katika maeneo yetu ya kazi au zile hatari ambazo zipo katika maeneo yetu ya kazi au majumbani tunazipunguza kwa kiwango cha chini kwa kuweka control measures. Kwa kama control measures hamna, maana basi ile riski hususan likelihood itabaki kuwa pale pale. Kwamba are there any measures in place that prevent the hazard from causing harm? Kuna measures zozote ambazo zipo ambazo zinaweza kupunguza hiyo harm? Mfano sasa kama okay, maji kila siku yanamwagika, je, tunaweka sign hiyo moja wapo ya control measure, tunaweka sign ya wet floor kama mtu akija atambue kama hapo kuna maji yamwagika, au je yale maji tunafuta kila muda kwa ajili ya kuzuia watu wasianguke, au mfano mtu anafanya kazi za juu, kufanya kazi za juu ni hatari. Sasa je, tutapunguzaje ile likelihood ya mtu kuanguka? Tutawapa PPE mtu, na kama mtu mpa PPE avae mkanda ili hata kama ikitokea likelihood akaanguka, severity yake iwe ndogo, kwa ile mkanda umzuie jamaa kuanguka chini. Kwa hiyo kama kuna control measures, maana likelihood itapungua, lakini kama hamna, maana likelihood itakuwa kubwa. Kingine ni human behavior, kitu ambacho ni kigumu sana kucontrol, sababu tunatoka mazingira tofauti, labda ni mradi unakuwa na watu tofauti tofauti, wengine makabila tofauti, malezi tofauti, mikoa tofauti, kwa hata culture inakuwa ni tofauti. Kwa sasa ita depend na namna gani, how do people interact with the hazards. Kwa hiyo ni kazi of course ku control je, hao watu wanafuata sheria, wanafuata procedure ambazo zipo, umeweka procedure za usalama nyumbani au kazini, je, watu wanafuata? Pia ita depend sana na human behavior yako. Kwa kama human behavior watu hawa comply na masuala ya safety, watu wako, wafanyakazi wako, maana likelihood ya kuwa na riski katika maeneo yako ya kazi kubwa ni kubwa. Cha mwisho ni mazingira, environmental conditions. Sasa pia unaweza uka control vyote hivi, lakini mazingira pia yanaweza kuwa chanzo kikubwa cha inaweza ka influence likelihood. Mfano kama sasa external factors kama vile mvua zikiwa ni kubwa au kwa kuna upepo mkubwa kwa watu wanaofanya kazi za juu, inakuwa ni likelihood yake inaongezeka kutokana kwamba na upepo unaweza kusababisha watu kuanguka kutoka juu, au mvua inaweza kusababisha riski ya kupigwa radi na vitu vingine. Kwa hiyo pia mazingira yanachangia sana hii likelihood kuwa ndogo au kubwa. Sasa tukaangalia severity, severity ndio kama nilivyosema ni madhara sasa, sawa, kwamba also known as consequence or impact. So it refers to the extent or magnitude of the harm that if the hazard were caused an accident. So it is about how bad the outcome could potential be. Tumesema kwamba noise ni hazards au maji yaliyo chini yaliyomwagika kwenye sakafu ni hazards. Sasa riski yake ikoje? Likelihood maana yake labda kama wafanyakazi wanapita pale kila muda, maana yake likelihood yake likelihood ni kubwa kwamba wafanyakazi wanaweza wakaanguka pale. Sasa kama wanaweza kaanguka, je, sasa severity, sasa madhara yake ni yapi? Yatakuwaje? Je, yatakuwa ni minor injuries, au je yatakuwa ni moderate, au itakuwa ni serious injuries, au itakuwa ni severe critical, kwamba mtu anaweza akasababisha akapata majeraha ya kudumu, au itakuwa ni catastrophic kwamba inasababisha vifo. Kwa hiyo sasa hiyo ndio severity. Kwa unapokuwa unafanya hiyo risk assessment, ushaangalia likelihood, je, lazima uangalie severity ya hiyo risk. Inaweza kusababisha minor injuries au inaweza kusababisha moderate injuries au kusababisha serious injuries au kusababisha severe critical au kusababisha catastrophic Kwa mfano kama vile multiple fatalities na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo kwa haraka haraka ndo severity. Sasa tuangalie risk za factors ambazo zina influence severity kama tulivyoona kwenye likelihood. Cha kwanza ni nature of hazards. Sasa matokeo ya nini tuseme kwamba severity au madhara ya kihatarishi ya riski ya hatari yoyote au riski yanategemea na nature of hazards. Sasa kama tulivyosema kuna baadhi ya hazards zina madhara makubwa na kuna baadhi ya hazards nyingine zina madhara madogo. Mfano mtu aliyejichoma na chupa, madhara yake yanaweza kuwa sio makubwa sana kuliko yule mtu ambaye ameng'atwa na nyoka. Tunategemea kwamba mtu aking'atwa na nyoka sumu yake inapanda haraka, kwa maana yule mtu atakuwa apate matibabu ndani ya nusu saa au ndani ya lisaa moja ili aweze kupona. Lakini mtu aliyeng'atwa, aliyejichoma na chupa, aliyejichoma na msumari, madhara yake yanaweza kuwa sio makubwa kiafya, kwa maana anaweza akachukua hata nusu saa tukamfanyia tu first aid na akapona akaendelea na kazi. Lakini mtu aliyeng'atwa na nyoka maana yake lazima afikishwe hospitali. Kwa hiyo sasa severity ita depend na nature of hazards, aina ya hazards. Kwa kuna hazard nyingine zina madhara makubwa kama tulivyosema nyoka. Uking'atwa na nyoka maana yake madhara yake ni makubwa, maana yake lazima uwaishwe hospitali ili uweze kupona. Lakini vitu vingine, hazard nyingine zinakuwa na madhara madogo, kwa hiyo ita depend hapo pia. Kingine ita depend na vulnerability of the individuals pia, na mtu ayukoje. Kuna wengine tu aking'atwa na nyuki anavimba, lakini mwingine aking'atwa na nyuki havimbi. Kwa hiyo pia ita depend hapo. Pia ita depend na umri. Na mfano kama mtoto mdogo akianguka kwenye maji au mtu mzee akianguka au akiteleza kwenye maji yaliyo chini, kuna uwezekano yeye kuvunjika viungo vyake sababu viungo vyake havijakomaa. Kwa hiyo pia severity ita depend na vulnerability of individual. Kingine ni amount of energy involved. Mfano watu wanafanya kazi za juu, mmoja akaanguka kutoka ghorofa la 14, mwingine akaanguka kutoka ghorofa namba 4. Wote wakaanguka katika sehemu, katika ardhi, wote wakaanguka pamoja. Yule aliyeanguka kutoka floor ya 14 atakuwa na madhara makubwa kuliko yule ambaye ameanguka katika floor namba 4, kutokana na ile energy ambayo imekuwa involved. Yule aliyetoka juu atakuwa na energy kubwa kuliko yule mtu aliyetoka chini. Kwa hiyo pia severity ina depend na amount of energy involved. Kingine ni duration and extent of exposure. Kama tulivyosema, mtu anayefanya kazi katika mazingira yenye kelele kwa muda mfupi, hata madhara yake yatakuwa ni madogo, lakini yule anayefanya kazi katika sehemu yenye kelele kwa muda mrefu sana, hata pia madhara yake yatakuwa ni magumu au ni makubwa, ambao sasa ni chronic. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa unakuwa exposed kwa muda mrefu, kila siku unafanya kazi katika mazingira ya kelele, maana yake wewe unaweza ukapoteza kabisa uwezo wako wa kusikia. Lakini yule ambaye anafanya labda kwa mara moja kwa mwaka au kwa mara moja kwa miezi, kwa mwezi mmoja, miezi miwili, uwezo wake wa kusikia utabaki kuwa pale pale, lakini unaweza ukaathiriwa kwa kiwango kidogo. Kingine ni availability of emergency response. Pia hii inategemea. Umetokea sasa mtu ameng'atwa na nyoka kwa mfano, ameng'atwa na nyoka. Kama kutoka kuna first aid treatment nzuri au kama kutoka kuna mtu wa huduma ya kwanza mzuri, anaweza akampa huduma ya kwanza yule mtu aliyeng'atwa na nyoka kwa haraka na wepesi kupeleka hospitali. Lakini kama kutakuwa hakuna ile huduma ya kwanza ambayo iko kwa haraka na yenye ubora, maana unaweza ukapoteza maisha ya mtu au ukasababisha hiyo severity au madhara yakawa makubwa kutokana na kwamba mtu amekosa huduma ya kwanza au amekosa ile emergency response kwa wakati unaohusika. Au mfano kama imetokea labda ni moto umewaka katika jengo fulani, kama huna fire extinguisher, maana yake ukashindwa kuzuia ule moto au ukashindwa wale watu wa fire ukashindwa kufika kwa wakati, maana yake ule moto unaweza kukuta ukaunguza jengo zima. Kwa sababu gani? Sababu watu wa fire hawajarespond kwa katika ule muda ambao unahitajika. Kwa maana yake severity yake itakuwa ni kubwa. Sawa. Sasa kwa hiyo kwa haraka haraka lazima unapokuwa unaongelea riski, lazima uviunganishe vitu kwa pamoja. Unganishe likelihood na severity ili kupata hiyo riski, uweze kurate riski yako. Je, riski ni kubwa, ni low au ni medium au ni high? Kwa hiyo ili uweze kujua riski yako ni ndogo, ni kubwa au ya kati, maana yake lazima ucombine vitu viwili. Combine likelihood kama tulivyoona na combine severity. Sawa? Hapa tumeona mfano huu, ametoa mfano wa wet floor, kwamba mtu ambaye Ikiwa akili ni eneo la tunaona jamaa ameanguka hapa, hii ni surface ambayo ilikuwa iko wet, kwamba likelihood ina range from high to low. Sasa from high kwa sababu kama hiyo eneo la ambapo maji yamemwagika lilikuwa kubwa, sawa, hiyo likelihood inaweza ni kubwa. Sawa, kama maji yamemwagika katika eneo kubwa, maana yake uwezekano watu kuanguka ni mkubwa, kwa sababu maji yamesambaa katika floor yote, na itategemeana pia kama je ni kila siku maji yanamwagika na watu wanapita kila siku, maana yake likelihood itakuwa kubwa, kwa uwezekano watu kuanguka itakuwa ni mkubwa. Na je kama na pia kama hiyo eneo kuna maji yamemwagika lakini hakuna sign yoyote kwamba kumhatarisha mtu anakuja anayekuja kwamba ile eneo lina maji yamemwagika, pita kwa makini, pia inaweza kusababisha, inapelekea nini, likelihood kuwa kubwa, lakini inaweza kawa ndogo kama maji yakiwa ni madogo yamemwagika sehemu ndogo tu, lakini pia kuna sign ambazo zinaonyesha kwamba hapa maji yamemwagika, kwa mtu atapita kwa makini, kwa hata pia ile likelihood itapungua. Na pia kama kila siku itakuwa inafanyia usafi, maana pia likelihood yake itakuwa low. Na kwa severity ni hivyo hivyo, itadepend pia na hiyo likelihood, sawa. Lakini madhara yake yanaweza kuwa ni minor au medium. Minor kama unaweza ukapata the bruises, ukapata strains, ukapata minor sprains, ukapata pia temporary discomfort. Lakini medium unaweza ukapata severe sprains, ukapata fractures, hasa kwa wale watu ambao ni wazee au watoto, ukapata cuts and abrasion na vitu vingine, sawa. Sasa kwa kumalizia, kama nilivyosema, kwa lazima utambue kwamba hazard na risk, hazards and risk ni vitu viwili tofauti, na ambavyo of course vinategemeana. Huwezi kuongelea masuala ya risk kama hakuna hazards. Kwa lazima kuwe na hazards na lazima uongelee, ndio utaongelea risk. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba hazards ni the inherent of potential to cause harm, kwa maana kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha madhara, na risk ni probability of that harm occurring and the magnitude of the potential consequence. Ambapo sasa tunaongelea sasa likelihood na severity, kwamba likelihood is how likely is that exposure to the hazard will result in harm, na severity is how bad the resulting harm be if any accident occur. Kwa haraka haraka, huo ndio tofauti kati ya risk na hazard. Kuna wale ambao walikuwa wanashindwa kuzielewa kwa wepesi, nadhani kupitia video hii utakuwa umeelewa. So nashukuru kwa kunisikiliza na tukutane katika video nyingine, lakini muhimu tuendelee ku comment, tuendelee ku like video hii na pia kusubscribe kwa ajili ya kuendelea ku support channel hii kwa ajili ya kuendelea kutoa video nyingi na nyingi za masuala mazima ya usalama, ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu ya kazi yanakuwa salama kwa ajili ya kupunguza vifo. Na pia wewe kama ni safety officer na unasikiliza hii video hii kupata ujuzi, sababu elimu ina mwisho, unaweza kupata kitu ambacho kikakusaidia katika kazi zako za kila siku na kusaidia kwa kuhakikisha kwamba eneo lako la kazi linakuwa salama na fanya. Asante kwa kusikiliza, tukutane video nyingine. Bye bye.